Bongo Trendy TV.
Mimi naitwa Kasamalo, niko na brother Sky Walker, SKY Tanzania. My brother, na deserve kukuamkia.
Yeah, mambo vipi?
Shikamoo.
Marahaba.
Kwema.
Kwema mzee.
By the way, umeinspire generation kubwa sana. Uko proud na iko kitu?
Yeah, nafurahi kwa sababu ukiona kwamba kuna kundi kubwa la vijana wanakuangalia wewe kama role model, unaona kwamba kumbe unachokifanya sio kidogo, na nimekuwa nikiona hiyo sana. Kwa hiyo inanipa nguvu na kuhakikisha kwamba naendelea kuwa bora zaidi, kwa sababu pamoja na sifa zote hizo ni kwamba tunaendelea kujifunza na kujiboresha zaidi, au sio? Kwa hiyo hiyo inanipa motivation na furaha kwamba career yangu imekuwa na mafanikio sana.
Tuzungumzie mziki. Nilifanya mahojiano na Miss Tourism wa Africa ambaye ni Mtanzania, Lola Mziwanda. Alikaa Nigeria kwa wiki 3, lakini aliniambia hakuwahi kusikia klabu yoyote nyimbo ya Tanzania ikipewa airtime isipokuwa kwenye finali ya Miss Tourism ya Africa, Diamond featuring ambaye alishirikishwa na Patoranking, Kolo Kolo, at least ndio ilipata nafasi. Ni kweli wa Nigeria hawasikilizi mziki wetu kwa research ambayo wewe umeifanya, pengine washikaji ambao unao kule?
Kwa mujibu wa watu ambao nimewahi kuuliza pia swali kama hilo hilo, ni hivyo kweli kwamba muziki wa sio tu wa Tanzania, muziki nje ya Nigeria ni ngumu sana kusikia. Mara nyingi watu tunaangalia Big Brother wanapokuwa wanafanya party zao, utasikia asilimia 99 ya nyimbo zinazochezwa ni zao peke yao. So wako proud na nyimbo zao, wanajitosheleza na nyimbo zao, wana mabenga kama yote, au sio? Lakini pia wameweka uzalendo mbele. Ni selfish kidogo, lakini wakati mwingine hata sisi tunahitaji kitu kama hicho, au sio? Kwa hiyo ni kweli kabisa kwamba muziki wa Tanzania hauna nafasi Nigeria.
Sawa. Lakini alisema inaonyesha kwamba Diamond at least ndo msanii ambaye anasikilizwa Nigeria at least. Unaungana na hii comment kwamba at least Diamond anawezekana anasikilizwa Nigeria?
Ni kweli, yeah, ni kweli, ni kwa sababu Diamond ameshafanya collab kubwa na wa Nigeria. Patoranking mara mbili, kafanya na kina P Square, hivi kwenye Thor akafanya na wasanii wa Nigeria vile vile. Kina Yemi Alade, Waje, Tiwa Savage, Davido, Flavour, unaona? Kwa hiyo Nigeria wanamfahamu Diamond, wanamfahamu vizuri kabisa. Unaona? Shida yao moja tu kwamba pamoja na hizo nyimbo za kuokoteza zinapigwa ni chache. Sometimes humkwepi tu kwa sababu unakuta Patoranking na nyimbo kubwa amemshirikisha Diamond, inabidi ucheze. Lakini ingekuwa tu kwamba unakumbuka hata Flavour aliwahi kulalamika vile vile, akasema kwamba look at numbers za Diamond, anaongoza YouTube chini ya jangwa la Sahara. Labda sasa hivi kidogo kina Bana wamekuja na nguvu hiyo kidogo, kuna kwenda sawa, lakini akasema huwezi msikia akichezwa hapa nyumbani, which means hata wao wenyewe wanaona aibu kwamba hawako fair na wasanii wengine, na sio Tanzania tu, hata Wakenya vile vile wanalalamika hivyo hivyo kwamba wanawacheza wa Nigeria, lakini ni ngumu kusikia msanii wa Kenya akicheza Nigeria. Kwa hiyo wako selfish, na sisi wakati mwingine inabidi tukaze kidogo.
Unaamini kwamba media tour kwa msanii, let's say kuna kipindi Harmonize alifanya media tour nchini Nigeria, alikuwa na Mr. Poors, meneja wake wa zamani.
Yeah.
Media tour inafanya msanii apate airtime kwenye nchi ambayo ameenda kufanya media tour, ama muziki wake ukiwa mzuri ndo atapata airtime sehemu? Maana wabongo wengi, wasanii wengi wana invest kwenye media tour, ataenda Kenya, ataenda Rwanda, lakini hatuoni zile nyimbo kuplayiwa kule katika yale mataifa. Cause mojawapo ilikuwa challenge ni lugha. Sisi tunaongea Kiswahili, wao wanaongea lugha ya kwao. Unaamini katika kipi? Wasanii wafanye ngoma nzuri, wawekeze katika ngoma nzuri, au waendelee na media zao tour?
Media tour usipokuwa na nyimbo za kusindikiza unachokifanya ni kupoteza muda tu. Kwa hiyo kuna wasanii ambao kiukweli wanahitaji kufanya media tour. Rayvanny kwa mfano, Harmonize sasa hivi anahitaji kwa sababu tayari jina lake ni kubwa, ana nyimbo za kusupport kitu kama hicho, au sio? Sio kila msanii afanye media tour, au sio? Kwa hiyo hata wa Nigeria wenyewe wanafanya hizo media tour, na sio kwamba za sisi kuwatafuta, wanatotafuta. Mimi nilipokuwa Bongo 5 nilikuwa napata maombi mengi sana kutoka kwa wasanii wakubwa wa Nigeria ambao wanakuja kufanya media tour ni wahoji. Falz, Adekunle Gold, YC, Waliwahi kuja, sio katafuta kampuni ya PR ambalo liko hapa nyumbani lina organize hizi media tour Tanzania. Kwa hiyo walikuwa wanafanya hivyo, na hiyo inasaidia kwamba hata kama nyimbo zisipochezwa, at least watu wakuone kwamba mimi ni fulani. You never know, utaokoteza watu kadhaa ambao watakupenda kuanzia hapo. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza ku gharamikia media tour sehemu ambazo unaona, kwa mfano mzuri kabisa sasa hivi ni Fina. Fina yuko South Africa, kafanya media tour, amehojiwa kwenye radio namba 1 South Africa, Metro FM, kahojiwa na Tibo Touch, one of the best presenters of South Africa, na redio ile imecheza nyimbo zake. Kwa hiyo unaona hiyo inalipa, na uzuri ni kwamba amesainishwa na Ziiki Media, kwa hiyo tayari ana ule ukimataifa. Kwa hiyo media tour inafaa kwa mtu ambaye tayari ashajijengea mazingira hayo. Yeah.
Uwepo wa matamasha makubwa makubwa Afrika ambayo yanajumuisha wasanii wote wa Afrika. Tunaona wasanii wengi, lakini ni nadra sana kuona wasanii wa Tanzania. Let's say Afro Nation na nini, wa South Africa wapo, wa Nigeria wapo, wa Ghana wapo, wa Egypt wapo. Tanzania ni nadra sana kumwona. Kuna ubaguzi still ama ni kwamba muziki wetu bado hujafika levels hizo, au wasanii wanajidanganya kwamba muziki wetu ni mkubwa sana kuliko ambavyo watu wanauona nje ya nchi?
Afro Nation ni Nigeria, au sio? Kwa hiyo kwa vyovyote atakavyofanya lazima avutie nyumbani. Afro Nation hao hao ndio wameanzisha chart ya Billboard, chart ya Afrobeats Billboard na UK vile vile. Ukiangalia nyimbo zilizomo ni za wa Nigeria peke yake. Kwa hiyo nadhani sio fair kwa sababu tuna wasanii wanaweza wakasimama katika haya mastage na wakafanya vizuri vile vile. Sio kwamba labda wana nyimbo sawa na kina Rema na kina Omah Lay, Wizkid, Bana na nani, lakini tuna wasanii ambao tayari wana hizo nyimbo. Kwa hiyo nakumbuka kulikuwa kuna discussion hapa pia na promoter Ligate ambaye yuko Marekani, amekuwa akimpeleka, alisimamia tour ya Alikiba juzi. Aliwamind Afro Nation, aliwachana akawaambia this is too much, na maana hakuna mtu kama huyu hawezi kufanya hivi, huyu na huyu, unaona. Kwa hiyo nadhani tuna haja ya kuwa na tamasha la wa East Africa, wa organizer wa East Africa wenye uchungu na muziki wetu nchini Marekani. Kina Ligate na wengine wakijiunga wakatengeneza tamasha la lenye kuwa na 80% ya wasanii wa East Africa nje, itasaidia. Lakini ukisema tutegemee neema ya wa Nigeria kwenye Afro Nation, haitawezekana, tutaendelea kuachwa. Yeah.
Nataka nikuulize hili swali. Hivi uwepo wa nivute ni kuvute za wasanii, watu wa nje kikaa wanaona kama ni utoto kwenye taifa letu, wasanii hawajibishani, na ndio maana leo hii wamuoni Wizkid na Davido wakibishana sana. Mabifu yanashusha thamani ya muziki wetu ama yanapandisha thamani ya muziki wetu, kwa experience ambayo wewe unayo?
Uhasama umekuwa ni content pendwa sana duniani, au sio? Hata Marekani ukiangalia Nicki Minaj na Cardi B, mashabiki wanavyovutana, huwezi kuepa kitu kama hiki, kwa sababu kila mmoja anaitafuta namba moja, na katika kuitafuta namba moja, hata kama hamna uhasama, mashabiki watafanya mkosane, kwa sababu watawalinganisha, watamponda huyu, watamsifia wao, na inachangamsha industry. So uhasama huo as long as ni wa kimuziki zaidi hauna shida, unakuwa na tatizo tu kama ikiwa personal, watu wachomane visu na nini. Kwa hiyo mimi naona ni sawa, na sisi kwetu wa content tunapenda kuona watu wakijibizana kidogo, watu wasiwe humble sana.
Naona list imekuwa kidogo, wenzangu wako wengi pia natamani kupata nafasi ya kujana na wewe. Mimi nakushukuru kwa time yako. By the way, tumalizie na hili hapa kuswitch kwa wanamuziki kufanya ngoma Diamond. Nilisikiza likapu yako. Diamond amerudisha Diamond yule wa nyuma. Mi among for your fans by the way, nasikiza sana ya voice over zako. Tumeona Mboso anaingia katika Singeli. Kubadilisha taswira ya muziki kwa msanii inatufanya tuende international ama inatufanya tusitabilike na kutuchushia wenyewe moto?
Ni vizuri msanii kuwa versatile, asijifunge kwenye box moja. Unajaribisha hiki, unajaribisha hiki, usizoeleke, usiwe predictable anasema.
Kwa hiyo napenda kuona wanavyofanya na nafurahi kuona mtu akifanya local music, kwa maana kufanya singeli akaweka kacha kidogo is even better, au sio? Kwa hiyo anachokifanya Mboso, anachokifanya Diamond, anachokifanya mtu yoyote, as long as ni muziki mzuri, ni kitu kizuri. Ni vibaya kama ukuwa unafanya muziki ule ule kwa muda mrefu. Yeah.
Sky, mimi nakushukuru kwa muda.
Shukran pia.
Bongo Trendy TV.